Wakati huu katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga anakwenda kuzungumza na wananchi kuhusiana na ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Rais John Pombe Magufuli.
Ya ndugu wanahabari, kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito wetu, tukitarajia kwamba kupitia kwenu tutapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania, tutapata nafasi ya kuzungumza na Wanakorogwe, lakini tutapata nafasi vile vile ya kuzungumza na wananchi wa mkoa wa Tanga juu ya mwendelezo wa kampeni zetu za mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kifupi ni kwamba mgombea wetu wa urais Dr. John Pombe Magufuli atawasili katika mkoa wetu wa Tanga siku ya tarehe 19 saa 2 asubuhi, na mapokezi yake rasmi ya kumkaribisha katika mkoa wetu yatafanyika katika makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Handeni vijijini pale eneo la Mkata. Lakini baada ya kuwasalimia na kupokelewa pale Mkata, rais atapata fursa ya kuanza kuzungumza na Wanatanga na kuwasalimia katika eneo la kwa Mkonga. Baadaye atakwenda katika eneo la Kabuku na alasiri atakuwa katika eneo la Segera Michungwani kabla ya kuingia katika mamlaka ya mji wa Korogwe. Kimaliza tarehe 19, baada ya kuingia katika mji wa Korogwe, Mheshimiwa Rais na timu yake watafanya mapumziko katika mji wetu wa Korogwe, na tarehe 20 ndio siku rasmi ya Mheshimiwa Rais kufanya kampeni katika mkoa wetu wa Tanga, na atazifanya kampeni hizo kupitia katika halmashauri ya mji wa Korogwe. Tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara katika viwanja vya Korogwe TTC kuanzia saa 1:30. Kwa hiyo nimeomba kuzungumza na nanyi waandishi wa habari muweze kutusaidia kufikisha ujumbe huo kwa Wanatanga wote, kwa sababu ni mkutano wa kimkoa. Tunatarajia wapenzi wakereketwa na wafurukutwa wa Chama cha Mapinduzi na wapiga kura wa mkoa wa Tanga wanaotoka katika wilaya ya Kilindi, wilaya ya Handeni, wilaya ya Lushoto, wilaya ya Muheza, wilaya ya